Mambo ni moto katika klabu ya Simba. Katika upande wa usajili wanawasha moto kweli kweli, wanaonyesha nia dhahiri ya kumkamata Manzoki na Saido Ntibazonkiza pia na Mudathir Yahya kiungo huyo, kiungo fundi sana anaochezea klabu ya Azam FC. Simba wametaja wachezaji hawa kujiunga na klabu hiyo na wamethibitisha kabisa wameingia makubaliano na Saido Ntibazonkiza pia na Manzoki. Wanaonyesha dhahiri shairi kumkamata mchezaji huyo ambaye alitimkia kule China kwa mkataba wa miezi 4, lakini miezi yake anakaribia kuisha. Kwa hiyo hawezi tena kurudi Viper, anataka ajiunge na klabu ya Simba. Lakini pia kwa Mudathir Yahya kwenye tuzo zile ambazo alizokuwa anapokea pale Azam za mchezaji bora, Simba alionyesha dhahiri na nia ya kumkamata mchezaji huyo, sio mwingine ni Mudathir Yahya. Lakini kabla ya kuendelea mbele, usisahau kucomment na kulike page yako hii ya channel yako hii ya One Touch TV, lakini pia usisahau kusubscribe channel yako ili upate notification habari mbalimbali tunazokuletea za nje na ndani katika hususani muda huu kipindi hichi cha usajili. Hivyo Simba wameweka pesa nyingi sana kuwakamata wachezaji na kuwavunjia mkataba. Lakini pia tukiangalia kule sakata la ishu ya Manzoki, wanaonyesha dhahiri shairi hawataki kumkosa kama mara ya kwanza walivyomkosa mchezaji huyo pendwa kabisa Cesar Manzoki, ambao mashabiki wanamlao sana kumkamata huyu Cesar Manzoki. Lakini pia kwa Saido Ntibazonkiza haina haja ya kumuelezea sana, tunamuelewa kabisa Saido Ntibazonkiza ni mchezaji ambaye anajua muda huu nifanye nini, muda huu timu inahitaji nini. Kwa hiyo kwa klabu ya Simba na timu ambavyo ilivyo, naona wanamhitaji sana Saido, anaweza akaongezea kitu katika klabu bingwa kule, hususan wamepangiwa grupu gumu sana. Kwa hiyo lazima wawe na wachezaji ambao wana maarifa na uweredi ndani yake ili kuweza kutatua yale matatizo ambayo ya Simba alikuwa anakabili hapo nyuma. Lakini pia kwa Mudathir Yahya pale kati anaweza kuongeza kitu kwa sababu tunamtegemea Chama ni mmoja tu ambaye pale Simba anaweza kubadilisha matokeo yake, lakini tukiweza kumpata mbadala wake kama Mudathir Yahya anaweza kutoa pasi nzuri kabisa za uhakika ambazo anaweza kuscore magoli mengi sana hususan katika upande wa klabu bingwa. Lakini pia tukimzungumzia kama mtu Cesar Manzoki ni namba 9 ambayo ina nguvu, inajituma sana, mashabiki wanamhitaji sana, ni mchezaji ambaye ana kasi sana. Wamemkosa mchezaji striker kwa kipindi kama msimu miwili hivi inavyoelekea na nusu, Simba kumpata striker ambaye mwenye nguvu na mwenye maarifa ambayo anajua muda huu afanye nini ya kumletea mpira wote ili ashinde. Huyo ni Cesar Manzoki ambayo anaongelewa sana na mashabiki, wanatamani huyo mchezaji kumleta. Lakini pia msemaji wa Simba Hemed Hari anakwambia kuna uwezekano wa asilimia 99.9 Manzoki kutua pale Msimbazi. Kwa hiyo inathibitisha kwamba hilo dili linaenda kukamilika suni. Tunategemea kabla ya huu mwezi kuisha kutambulishwa kwa wachezaji hawa Saido Ntibazonkiza, lakini Mudathir Yahya mchezaji wa zamani huyo wa Azam FC, lakini pia na Cesar Manzoki mchezaji wa zamani wa Viper, lakini sasa yupo anaitumikia kule, yupo nchini China. Hivyo tutegemee mazuri sana katika klabu ya Simba, akiwapata wachezaji hawa wanaweza wakafanya vizuri zaidi, afu hususan wanawakilisha ligi pia na taifa zima. Yaani nikimaanisha NBC ligi kuna wawakilishi wawili tu, ni Yanga na Simba. Simba ambayo ipo klabu bingwa, lakini Yanga ikiwa ipo shirikisho. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, nikutaarifu tu kwamba Simba inaweza kuwa moto kabisa ikiwapata wachezaji ambao wanatetesi, lakini pia tusije kumsahau Victor Adebayo ambao wanahusishwa sana kukamatwa na Simba Sporting Club, lakini Inonga inaonekana kama anataka akimbie vile, lakini sio mbaya akibakia pale pale Msimbazi. Lakini kikubwa zaidi kwamba watue wachezaji hawa tunamzungumzia Cesar Manzoki, Saido Ntibazonkiza, lakini pia na Mudathir Yahya ambao wanamzungumzia sana. Ili kupata updating mbalimbali za taarifa mbalimbali za kimichezo na hususan katika kipindi hiki cha usajili, usisahau kusubscribe channel yako pendwa ya One Touch TV.